Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, tukiwa tuko ndani ya jukwaa la afya leo tukiwa tunazungumzia tatizo la fistula. Pia izingatiwe kwamba wiki ijayo tarehe 23 ulimwengu mzima utakuwa unaadhimisha siku ya fistula, yani kutoa hamasisho tu kwa watu kuhusiana na tatizo hili. Hapa ndani ya studio naye Daktari Hilary Mabeya na Sharon Korir ambao tunazungumza mengi tu kuhusiana na tatizo hili. Na kitu kimoja daktari, hapa inaonekana umefanya kazi nzuri, hongera.
Asante.
Manake watu wengi hapa wanatuma jumbe, wanasema huyu daktari alinisaidia nini nini. Kama kuna mmoja huyu anasema msalimie sana daktari kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wameathirika, lakini alinisaidia. Naitwa Rovina Chepto kutoka West Pokot. Na hayuko peke yake, wako wengi sana ambao umewasaidia. Baadaye utatueleza unawasaidia kivipi na iwapo mtu anataka usaidizi wako pia ataupata namna gani. Lakini kabla ya hapo nataka turudi nyuma kidogo na nitakuja kwako Sharon. Unatuambia kwamba ulipojifungua daktari wako alifika hatimaye akaja akakuangalia akakushona, ukamaliza, ukatoka kwenye chumba cha kujifungua ukaenda katika wodi ya kawaida mpaka siku ambayo ulitoka hospitali. Sasa ina maana kwamba pale ulipokuwa hospitali ama ulipokuwa katika chumba cha kujifungulia, daktari hakuweza kung'amua kwamba wewe ulikuwa umepata tatizo la fistula.
Hivyo venye unasema ndivyo ilivyo. Maanake hakujua. Alinishona tu ile ya kawaida, akaniambia ile siku alikuja kunirelease kwenda nyumbani, kudischarge. Ilikuwa tu vilivyo. The routine, una discharge, una clear, unalipa, unatoka. Sasa hivyo ndo namushanga mpaka hivi leo. Kama daktari angekuwa anajua kuwa niko na fistula, wale wamama wengi ambao wamepata fistula, utapata mwanamke haizi hata kaa nayo for 6 months, for 12 years, for 35 years. Inatufanya to go back to the drawing board and question and na tunajiuliza hawa madaktari ambao wanatuzalisha wanajua kweli kazi ya fistula? Haya, hapa pia tunajiuliza, tafadhali, if the government ama hata hizi ma universities of Nairobi wenye wanafanya trained, you know, they're training our doctors, wafunze madaktari zetu wafanye surgery za fistula. Ndio kama mwanamke ako na hii fistula, wa detect immediately anapozaa, alafu anafanya surgery na anaweza rejea venye alikuwa pale mbeleni. Na utapata kuwa pia kuna wale ambao wamefanya surgeries more than 3 times, more than 4 times, na utapata surgeries haziko successful. Mwanamke bado ana leak, anatoa hiyo haja ndogo na haja kubwa kwa hizo sehemu tumezisema. Na pia mwanamke haizi tosheleza mwanaume wake kimapenzi kwa sababu hamna pahali pa kuingisha, muscles zimefungwa sana
Hiyo ni baada ya kufanyiwa ninio sasa.
hapo sasa. So question ni first, huyu mwanamke ambaye amejua ako na fistula, ako na depression, ako na self esteem issues, ameacha kwenda kazini, ameacha kupikia familia yake, maanake anako na harufu na ananuka. Uende hospitali ufanyiwe surgery, tena ukuje uambiwe tena unaendelea, unagundua after healing tena una leak, tena unafanywa nyingine, tena mara ya tatu unashonwa na mpaka daktari anashona mpaka hakuna pahali pa kutosheleza mzee wako kimapenzi. Hiyo ni swala ambalo lazima tuzingatie. Wanawake wetu wako na depression, hata wale ambao wako katika foundation yangu, kuna wengi ambao wanashangaa, tutakuja kupona kweli? Tutakuja kuendelea na maisha yetu ya kikawaida? Tutakuja kutosheleza bwana zetu kwa sababu kuna stress kwa ndoa.
Daktari, pengine ukiangalia humu nchini ni maeneo gani ambapo mwanamke ambaye pengine hivi sasa anahisi kwamba nina tatizo la fistula anaweza kukimbilia kuweza kupata matibabu na maeneo yenyewe yanatosha?
Yeah, asante Mwanamisi. Mambo ya fistula vile mwenzangu amesema kweli ni emotional, na mama wengi ambao wanapitia hii shida hata kama operation surgery inafanywa, operation inafanywa, wanakuwa na shida emotional, wako na financial problems wengine wanahitaji the empowerment, wengine ni wasichana wadogo 15 years, 14 years ambao wamepata watoto, wakipata fistula akiwa msichana mdogo amewacha shule. So kuna Vile nimejaribu kufanya operation, niliona ya kwamba operation yenyewe haitoshi. Inahitaji other things beyond fistula. Unaweza fanya nini kusaidia mama arudi kwa maisha yake? Na ndio naona sasa kwa Kenya tuko na vituo fulani ambao zinafanya operations ya fistula kama hapa Nairobi tuko na Kenyatta Jamaa Hospital. Huko Mombasa kuna hospitali ya moja inaitwa Boma Hospital inafanya operation sio kila siku lakini pengine mara moja kwa mwezi.
Boma ama bomu?
Bomu.
Bomu, yes.
Bomu, yes. Huko Eldoret tuko na Gynocare Fistula Women and Fistula Hospital ambao mimi nafanya kazi kwa saizi, na huko tunafanya kila siku. Kabla jana sijafika Nairobi, nilitoka kwa operation nikakimbia kwa airport ndio nikafika Nairobi.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanasubiri kufanyiwa.
Yes, kila siku tunafanya operation huko na tunafanya free of charge. Huwa tunafanya fundraising huko Amerika na nchi zingine ambao zinatusaidia kugharamia operations. Saa ingine kama mgonjwa ako na bahati na kuwa na NHIF inaweza msaidia. Lakini hawa mama hata wengine hawana ID, mama waenda achaenda shule, hana kitambulisho. Unakuta ya kwamba mwingine ni 15 years old, kwa hivyo ana support. Na kuna wengine wale wazee wengine hawana support. So huwa tunafanya operations at no cost, free of charge. Hata kama mama anakaa hospitali yetu kwa 2 months, 3 months, bado tutamsaidia. Alafu baadaye tunamfanyia beyond fistula. Na kuna hospitali nyingine huko Kisii, kuna hospitali huko Kitale, na nafikiria kuna hospitali moja ingine Kajiado. Ministry ya Health imeanza hospitali moja inaitwa Makueni County. Nimekuwa huko mwezi mmoja imeyopita. Makueni County Mother and Baby Hospital wameanza kufanya operation ya fistula wakisaidiwa na Jhpiego, Minister of Health na Johnson and Johnson. So hii ndio hospitali ya kwanza nimeona ya public hospital imeanza kushughulikia Kwa mwezi 2 sasa wameanza kushughulikia mambo ya fistula.
ambayo inashughulikia masala ya fistula.
Ndio naona ya kwamba afadhali government, Minister of Health waanze kuweka systems ambayo inaweza saidia kweli kuangalia training ya madaktari, kwa sababu vile Sharon amesema kweli training ya madaktari kuhusu kufanya fistula haijafika kiwango ambayo inahitajika, kwa sababu kama kweli mama amepata fistula na daktari amehitimu vizuri na anajua vile anaweza kutengeneza hapo mahali mama amekatika, mama anaweza pata usaidizi. Lakini kwa saizi Kenya yote pengine tuko 10 madaktari wa kufanya fistula 10.
Madaktari 10 pekee.
Wale wamehitimu, na tunajaribu
Na wewe umehudumu kwa miaka mingapi sasa katika?
Wow, karibu miaka 20 na kitu.
Kwa hivyo tuseme wewe ni miongoni mwa wale founders wa matibabu haya.
Yes. Na nimefanya training madaktari wengi, lakini kuna stigma tena kwa upande wetu wa madaktari, stigma and interest. Interest ya kujaribu baada ya training uanze kusaidia akina mama. Kuna stigma kabisa. Madaktari anaweza kuwa trained alafu anawacha, ana interest. Kwa hivyo
Stigma inakuja namna gani kwa daktari?
kuna mambo mingi ya wagonjwa pengine hata hawana kitu. Mgonjwa anakuja hospitali anakuambia daktari, hata sina transport ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo daktari, wewe utafute transport upatie mgonjwa ndiye aende nyumbani.
We.
Hawezi kupatia ina pesa inaitwa consultation fee, hawezi toa kwa sababu hana. Ametembea viatu, hana viatu, hospitali inanunulia viatu, hana nguo, ana nguo, so kuna shida mingi kwa diapers, hana diapers. Sasa hospitali lazima itafute njia ya kununua diapers na vitu mingi, kwa sababu tena akiwa kwa ward anaendelea leakage kabla ya kufanyiwa operation. Na kuna wale wako na complicated, yani operation ngumu, amefanyiwa mahali haikufanya vile dadangu amesema hapa hivi, haikufaulu. Na sasa akikuja Gynocare, kwa sababu kwetu huko tunapata all the complicated cases, nakuta pengine mgonjwa anahitaji operation mbili ndio akue sawa. So ni shida kabisa, yes.
Sawa sawa, tutakuja tuendelee na pia umjibu yule mwanadada ambaye alikuwa ameuliza swali akisema kwamba iwapo mtu atakaa na hali hii ya kupitisha haja katika hizi sehemu kwa muda mrefu anaweza kupata madhara gani? Kwa hivi sasa tuelekee Nakuru, manake Evans Asiba naambiwa yuko tayari kuzungumza nasi aweze kuchangia mada yetu. Asiba, pengine una yapi ya kuchangia kwa leo?
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, tukiwa katika afisi za yule daktari msimamizi wa afya ya uzazi, na atakuwa mwenye kutuambia pengine takwimu na vilevile pia katika kaunti ya Nakuru hali vipi. Tukizungumzia swala hili la leo, niseme tu kwamba fistula ikiwa ni maradhi ambayo kwa mara nyingi huhangaisha kina mama na inakuja pengine na aibu na dhihaki tofauti tofauti. Moja kwa moja nitakuwa nikimshirikisha daktari, pengine atuambie kufikia sasa hivi hali vipi katika swala hili nzima la fistula, ikikumbukwa kwamba wiki ijayo itakuwa siku ya kusherekea au kuseme tu kwamba makumbusho ya fistula katika taifa, niseme tu kwamba duniani. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine daktari, tuambie kufikia sasa hivi hali vipi, takwimu zinasema nini katika kaunti ya Nakuru kwa maradhi haya ya fistula?
Asante sana kwa majina, naitwa Clara Kerich na nasimamia afya ya kina mama na uzazi hapa kaunti ya Nakuru. Na asante sana kwa kuleta hili jambo la fistula. Na hakika fistula kwenye hii kaunti yetu ya Nakuru tumeona ikiongezeka kwa muda kutoka mwaka wa 2020 mpaka sasa tunaona fistula cases zikiongezeka kila uchao. Last year 2020 2021 tumeona uongezeko wa 5.8% of these cases. Sio kwamba fistula cases zimekuwa mingi, lakini tumeweza kuhamasisha watu, sasa watu wanaweza kujitokeza, na kwa hivyo tunawaona kina mama wengi wakijitokeza, na ndiposa tunasema kwamba tunaona increase ya hii cases ya fistula katika hii kaunti yetu ya Nakuru.
Hebu pengine kwa mtazamaji wetu, ni mama wa miaka kati ya miaka ngapi hadi ngapi yule aliye hatarini ya kupata maradhi kama haya, na vilevile pia tuna ile stigma ambayo huja na maradhi haya, wengi wakikosa kujitambulia, kukuja nje kwa kupokea matibabu. Tuambie pengine kuhusiana na miaka ya wale ambao wanaathirika.
Asante sana. Kwa kweli hii fistula hatuwezi linganisha ama husisha na miaka fulani, lakini kwa kawaida wale wamama hasa wale ambao wako kwa ile reproductive age, that is from 15 years mpaka hapo 49 years, ndio wako na chances kubwa ya kupata hii fistula, kwa sababu fistula sana sana hutokana na mambo ya uzazi na ile deliveries ndio moja ya issues ambayo inachangia maneno ya fistula. Na kwa kidogo pia ningeweza kusema ya kwamba wamama wote hata wale ambao wako na kubwa, changamoto ni tofauti, na hii ndio imeweza kuwawezesha kustigmatize hii mambo ya fistula. Sana sana fistula hii tunaweza kuijua wakati mama anaweza pitisha choo kwenye sehemu yake ya siri ama kwa njia ya uzazi. Wakati mwingine anapitisha mkojo, na tunaona mama akikuwa na ile kupitisha choo ama mkojo kwenye njia yake ya uzazi italeta harufu ambayo kwa wakati mwingine haswa huyu mama hujiondoa katika jamii, anakosa kufanya ile majukumu ambayo hufanya kila siku. Tena sana sana wengine huenda hata wakipoteza kazi, na wengine huenda hata wakapata talaka, na hii ni mambo ambayo imekumba wale ambao wameshikwa na hii fistula. Na ya kweli ni kwamba kila mtu ako na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumerudisha dignity ya hao kina mama, na sisi kama kaunti ya Nakuru tumeweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba hao wamama ama wale ambao wako na fistula wanashughulikiwa kikamilifu. Kwa mfano niligusia ya kwamba ni haswa ni wale ambao wanapitia ile maneno ya reproductive ama delivery, na sisi kama kaunti tumeweza kuhamasisha wauguzi wetu, madaktari wetu ili kuweza kumonitor ama kuangalia hao kina mama vilivyo, ndiposa wasikuwe na ile prolonged labor ambayo tunajua kwamba wakipata prolonged labor huenda wakapata fistula. Lingine ni kwamba tukiwa na madaktari wetu pale mashinani, wale madaktari wa kujitolea, tumeweza kuwahamasisha na wanaweza kuidentify wale ambao wako na fistula, na using the referral system ambayo tuko nayo kama county wameweza kuwaelekeza au clients wetu ambao wako na fistula wakafika pale mahospitalini na wakaweza kupata huduma ambayo imewasaidia. Lingine ni kwamba Sisi kama county, kwa sababu kwa sasa tuko na kipaumbele kwa mambo ya fistula, mbali na kawaida ambayo huwa tunafanya kwa mambo ya reproductive health, fistula imeweza kuangaziwa kwa sababu sasa tumeweza ku mainstream ile huduma ya fistula tunaweza kupeana katika level yote ya care. Ukienda pale kwenye dispensary ama ukienda kwa dispensary utaweza kupata mhudumu ambaye ata identify, hata kama hataweza kulitibu ataweza kurefer mgonjwa ambaye ako na fistula. Na sasa tumeweza kuona ya kwamba wale watu wetu ambao wako na fistula wameweza kupewa quality of care na wameweza kurudisha ile dignity yao na wakaweza kuendelea na kazi zao kama kawaida.
Pengine tu swali kwako, ukizungumzia swala la matibabu, mmoja ni wakati gani anafaje kupata matibabu na pengine itachukua muda gani awe sawa kupona, niseme tu kwamba kamili. Na vile vile pia kati ya niseme kwamba Nakuru ina zile kaunti ndogo 11. Katika kaunti hizi 11 ni ipi ambayo pengine mmeona kwamba idadi inaongezeka na mnaweza pengine attribute au kusema kwamba ni nini kinachochangia haya yote? Na swali la mwisho, iwapo utatuambia ni pengine jamii lipi lifanywe kwa jamii?
Asante sana. Kwanza katika majimbo yetu madogo 11 tunaona hii yetu ya hapa town Nakuru West ambapo tuko na ile referral hospital yetu. Hapa ndio tunaona tarakimu imeweza kuenda juu, na si kwamba wagonjwa wote wanatoka hii sehemu ya West, ni kwamba wale wagonjwa ambao wanaonekana pale wanatoka hata nje ya Nakuru. Kuna wale ambao wanatoka yale majimbo ambayo yanatuzingira. Kuna Kericho, tuko na Baringo, tuko na Narok, na wote wakija pale katika Nakuru West tunaweza kuona kwa ile data ambayo tuna capture kila mwezi, tunaona ya kwamba tarakimu yanaweza kupanda. Ukiangalia pale mashinani, kila mtu ako na jukumu. Kwanza tukiona yule mzee ama the partner to huyu mama ako na jukumu ya kuweza kumkumbatia huyu mama so that ile dhana potovu ambazo tuko nazo pale mashinani kwamba huyu mama haezi pengine pata mimba, haezi shiriki maneno ya ndoa vizuri, pengine huyu ni mama ambayo hapo baadaye atapata cervical cancer. Hii ni dhana potovu, na kwa hivyo kila mtu kuanzia yule ambaye ako na huyu mama kwenye jumba moja ama katika household waweze kumkumbatia, waweze kujua kwamba wakimsupport ataweza kufika pale kwenye hospitali na atapata tiba, na hapo baadaye atapona vizuri, ataweza kupata mtoto, ataweza kuendelea na kushiriki mambo ya ndoa, na zaidi ataweza pia kuishi vizuri na ataondoa ile depression ambayo tumeona hawa mama hupata. Na wakati mwingine even on the extreme side, hawa mama huenda hata wakajiondoa uhai kutokana na ile depression. Kwa hivyo kila mtu ako na jukumu. Wale viongozi wetu wa makanisa, wa madini, tungependa sana kuwaomba wawe wakiweza kuwapatia maneno ya hope hawa watu wetu pale mashinani. Tukienda pia kila mtu pale nyumbani, viongozi wetu wa siasa pia wako na jukumu kwamba wakijitokeza na kuwaeleza kwamba tunaweza kutibu hii, pia wanaweza kupata. Sitasahau pia wanahabari. Tunashukuru sana ile ambayo tumeweza kufanya pamoja, kwa sababu wao wametusaidia kuangazia hii maneno ya fistula, na tunaweza kuona kwamba through the media engagements tumeweza kuadvocate more for fistula. Na mbali na hayo tunaona ya kwamba ile tarakimu tukishikana wote itaweza kuenda vizuri. Kwa hivyo sisi sote tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumerestore dignity ya kina mama. Asante.
Haya, Mwanahamisi mliomsikia huyo ni Bi Clarice, samahani, Clara Kerich akituambia tu kiufasaha hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru, akiotoa mwito kwetu wote kwa jamii tuhakikishe kwamba wale walio na changamoto kama hiyo tuwakumbatie, ni hali ambayo itapona na iwapo tutazingatia yote, akisema kwamba kuanzia mwaka 2020 hadi sasa kumekuwa na ongezeko 5% kila mara, na hiyo ishara akisema si eti ni maambukizi mapya, lakini zile ambazo wale hawakuwa wanajitokeza kuja kupokea matibabu na kujulikana kwamba pengine wana hali hiyo, lakini baada ya kuweka tu hamasisho na kuzungumza na jamii, wamejulikana, imebainika kwamba angalau wameanza kujitokeza na kupokea matibabu. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwake Mwanahamisi aendeleze mazungumzo haya leo. Mien Evans Asiba.
Naam, asante sana Asiba, mwanahabari wetu Evans Asiba kutoka Nakuru, wakiwa wanazungumza mengi tu pale, akitueleza hatua ambazo zimepigwa katika kuhamasisha watu kuhusiana na tatizo la fistula na pia mikakati ambayo inawekwa ili kuweza kuwasaidia wale ambao wamepata tatizo hili. Asanteni sana kwa kuweza kuzungumza nasi hapa. Huyu ananiambia mimi ni mmoja wa waathiriwa wa fistula na pia beneficiary wa hii project. Nafurahia sana kumwona rafiki yangu Sharon kwa maana nakumbuka tuliandamana naye for screening the very first time. Pongezi kwako na nyote ambao munafanya kazi ya kuhamasisha kuhusiana na fistula. Anajiita Leslie Kipyegon. Sawa, daktari, tuje kwako tujibu lile swali la yule mama aliouliza, je, iwapo tatizo hili halitadhibitiwa mapema kuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza pata? Maanake hapa tumeelezwa kwamba fistula inamaanisha kwamba choo ama haja kubwa na haja ndogo zote zinapitia njia moja.
Asante Mwanahamisi. Ukiona mama ako na nasuri ama fistula, ni mama ambaye ameharibika karibu mwili wote. Unakuta ya kwamba ile choo ama uchafu inaweza kuharibu, kuleta bakteria kwa njia ya uzazi, na inafanya njia ya uzazi inaharibika kabisa, kumaanisha kwamba huyo mama anaweza shindwa hata kupata mtoto akitaka mtoto mwingine baadaye. So anapata infection ya nyumba ya mtoto. Anaweza pata infection kwa figo kwa sababu bakteria inaingia kwa bladder, alafu kwa sababu ya kuchanganyika na choo inaenda kuleta figo, ugonjwa wa figo. Kwa sababu huko kwetu Kainokea tunaona wagonjwa wengi wako na infection ya figo ama figo infection, kidney infection. Kuna wengine wanapata njia ya uzazi inaisha, yani inakuwa ndogo sana, kwa sababu mtoto, kichwa mtoto inakwama pale chini kwa siku mbili tatu, mtoto anakufia ndani ya tumbo, kwa sababu 75% ya mama ambayo wanapata fistula ama nasuri, watoto wao wanakufa, wanakufia ndani ya tumbo. So unaweza pata mtoto amekaa pale chini, damu haingii tena pale. Sasa wakati mtoto ametoka, ile njia ya uzazi inakufa, yani inaisha. Sasa hata unaweza pata hata 1 cm ya njia ya uzazi. Sasa huyu mama hawezi hata kuwa na rafiki yake. So hiyo ndio njia nyingine ambayo mama anaumia. Alafu kwa miguu unakuta kwamba ile kichwa mtoto imefinya hizi nerves za miguu. Sasa unakuta hata ulemavu ama mama miguu inapata injury, sasa anashindwa kutembea hata mpaka afanyiwe physiotherapy mingi ndio aweze tembea. Na wengine period yao inapotea kabisa, hawaoni period tena baada ya kupata hii fistula. Then kuna wengine wanapata nao psychological torture, yani wanapata mental illness mpaka wanahitaji psychiatrist awasaidie kwa kurudi tena kwa dawa ndio wakuwe watu sasa baadaye. Kwa hivyo ni a lot of complications ambayo inatokezea kwa mambo ya fistula. Kuna wengine wanaform hata mambo inaitwa stones, yani mawe inaform kwa bladder kwa sababu hawatumii maji, wanaogopa akimeza maji.
Kama alivyosema Sharon kwamba yeye alikuwa anaogopa mpaka atakula kunywa.
Yes. Yes, sasa huko ndani mawe kubwa inatengenezwa, inaweza tosha hata glass, inajaa kwa bladder. Na wengine wanapata pengine kwa ngozi nje ya uzazi, hiyo ngozi inachomeka, inatengeneza vidonda mingi.
Kwa sababu mkojo inatoka inachoma, inachoma. So ukiangalia mama unashindwa sasa, akimama anaweza kaa namna gani? So kuna complications mingi ya fistula ambaye mama amekaa naye kwa muda mrefu na haijatengenezwa, kwa sababu kuna wale mama akipata fistula immediately unaweza fix, unaweza tengeneza kama daktari amehitimu. Na kuna wale unaweza ngoja kidogo miezi 2-3, alafu akikuja sasa unatengeneza. Yeah.
Sawa, huu anasema naomba muulize daktari, kuna uwezekano wa kutofautisha magonjwa ya zinaa na fistula? Kuna rafiki yangu anapata dalili zinakaribiana na hizo ambazo Sharon amesema, kutoa harufu na pia kutoa mkojo pasi na kujifahamu.
Kuna wengine ukipata infection kwa bladder, mkojo inaweza toka saa ingine free, na ukienda kwa daktari akufanyie check up, akupime mkojo, anaona bakteria na kutibu, hiyo shida ya mkojo inasimama. Kwa hivyo kuna wale wakipata infection kwa bladder, nyumba ya mkojo, wanaweza toa mkojo kidogo kidogo, lakini sio kila wakati, inatoka tu kidogo kidogo, na wakitibiwa sasa hiyo shida inaisha hivyo. So infection inaweza leta mkojo kutoka, lakini ni kidogo kidogo, sio kama hii ya nasuri. Hii ya nasuri inatoka kila minute. Yes.
Sawa sawa, tutarudi kwenu na nikirudi nitakuwa naja kwako Sharon ili uweze kutueleza baada ya kujua kwamba una hili tatizo, baada ya kwenda Kenyatta kupata usaidizi, ni hatua gani ambayo ilifuatia. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupumzike kidogo tena ili tuweze kupata matangazo kutoka upande wa pili wa studio, kisha tutaendelea na jukwaa la afya. Usibanduke ulipo.